Karibu mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV alfajiri ya leo katika dondozi za magazeti. Katika meza yetu leo tumepata magazeti mawili ambayo tutakwenda kuangalia dondozi zake na habari kubwa ambazo zimeweza kutokea katika magazeti haya mawili. Magazeti haya ni pamoja na gazeti la Jamvi la Habari, lakini gazeti Mwananchi. Ikiwa leo ni siku ya Jumanne, Disemba ya tarehe 4, 2018, upo na mimi mchambuzi wako Kasid Fulgence. Tukianza na gazeti la Jamvi la Habari, katika ukurasa wake wa mbele imebeba habari kubwa inayosema upinzani bandari ya Dar wafikia pazuri, kama unavyoliona katika ukurasa wake wa mbele. Lakini pia gazeti Mwananchi likiwa limebeba habari kubwa inayosema Msekwa amkosoa Dr. Bashiru, asema utaratibu kumuita Membe mkutanoni haukuwa sahihi, angetumia simu au barua, kama unavyoliona mpenzi mtazamaji katika ukurasa wake wa mbele. Tukiingia mwanzoni kabisa mwa gazeti hili katika ukurasa wa kwanza, gazeti Jamvi la Habari, tunakutana na habari inayosema SGR ya waunganisha wabunge, lakini pia upanuzi bandari ya Dar wafikia pazuri, wakili akutwa na hatia kesi ya utakatishaji wa fedha. Katika ukurasa wake wa nne gazeti hili Jamvi la Habari, waziri mkuu awaasa wakuu wa mikoa kusimamia nidhamu. NIT yapongeza mchango wa wadau usalama barabarani. Timu ya uhakiki wa korosho yaongezeka mikoa ya kusini. TDHS yabainisha changamoto ya lishe kwa watoto chini ya miaka 5. Timu ya kuhakiki wakulima wa korosho yaongezeka. Hii ni habari ambayo tumeshaiona mpenzi mtazamaji. Lakini pia katika gazeti hili Jamvi la Habari kuna makala mbalimbali kama unavyotambua gazeti hili waandishi wake wamekuwa ni waandishi wanaokuletea makala mbalimbali kuhakikisha kwamba unaweza kujifunza mambo mengi katika afya, lakini na habari nyingine za kimataifa. Tunakutana na makala inayosema Profesa Roentgen, mtaalamu aliyegundua X-ray. Lakini pia tunakutana na makala nyingine inayosema nani alivumbua kalamu katika uandishi. Na makala ya tatu inasema maktaba zitainua mwamko wa watoto kusoma vitabu. Tukiachana na makala hizi katika gazeti hili Jamvi la Habari, mpenzi mtazamaji, tuingie katika gazeti Mwananchi katika kurasa yake ya katikati ambapo tunakutana na habari inayosema Bushi alilazimika kutumia mwamvuli kujiokoa angani. Wafanyabiashara wadogo EAC walia na marufuku. Tukiachana na kurasa za ndani za magazeti haya yote mawili, mpenzi mtazamaji, tugeukie katika kurasa za michezo na burudani, tukianza na gazeti la Jamvi la Habari. Tukiangazia habari hizi za burudani na michezo kwa kina, tunaambiwa TFF ya waonya wanaosambaza taarifa za upotoshaji kuhusu Kakolanya. Uongozi wa Yanga hauna mpango na Sanso, ukurasa wa 20. Lakini siri ya mambo kufunguka mfululizo, hii hapa katika ukurasa wa 20. Simba kumalizana na Mbabane Swallows hii leo. Katika burudani, mpenzi mtazamaji, gazeti lako la Jamvi la Habari linakwambia Chuchu Hans awajia juu mashabiki, lakini pia Chidi Benz kuungana na Sumali kumtumikia Mungu. Hizo ndio habari utakazoweza kuzipata katika gazeti lako Jamvi Habari. Na katika michezo na burudani ndani ya gazeti hili la Mwananchi tunaambiwa Tambwe atibua Chereko Prison, Simba Mtibwa hesabu ugenini. Lakini pia Simba yaonyesha jeuri ya pesa, vigogo Simba wakwepa fitna. Hayo ndiyo yaliyojitokeza katika magazeti haya mawili, mpenzi mtazamaji, katika kurasa za mbele, lakini pia katika kurasa za nyuma, kwa maana ya michezo na burudani. Mimi naitwa Kasid Fulgence, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea na usiache kusubscribe YouTube channel yetu Jamvi TV.